Wenye makali kote kuwili,
Ukitoka katika kinywa chake
ukitoka katika kinywa chake na uso wake kama jua unang'aa,
na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
liking'aa kwa nguvu zake. Inatosha. Haleluya. Yohana alijitahidi sana kwa akili zake kumwelezea Yesu. Anasema alipotupwa Patmo kwenye mateso, ghafla akahamishwa akaenda katika roho. Rohoni akasikia sauti inatoka nyuma inamuita Yohana, inampa maelekezo, utakachokiona huku Patmo nenda kaandike, peleka ujumbe huu kwa mataifa yote. Biblia inasema kwamba Yohana akajitahidi ageuke aone yule anayemsemesha ni nani. Anasema alipogeuka alimuona mtu mfano wa mwanadamu. Ndio anaanza kuelezea aliyemuona kwamba alikuwa na umbo la kibinadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimfanya mtu kwa mfano wake. Sisi ni mfano, haimaanishi kwamba Mungu ni kweli analingana kama sisi tulivyo. Kitu kuwa mfano ni kufanana. Kwa hiyo Biblia inamtamka Yesu ana umbo kama la mwanadamu, lakini sio mwanadamu, isipokuwa ni mfano wa mwanadamu. Yohana ndio alichokiona katika Patmo, anasema niliona mtu na mfano wa mwanadamu. Mapepo hayawi kama mfano wa mwanadamu, yana maumbo tofauti tofauti. Fuatilia vizuri ambao wanakufundisha elimu za mapepo, hakuna pepo ambalo linafanana na mwanadamu. Heshima ya mwanadamu aliyopewa ni kufanana na Mungu. Mapepo yote yana namna jinsi yalivyo, mengine yamekatika miguu, mengine yana mkia, mengine sijui ya kwamba jicho ni moja, mengine sijui ni mrefu kupita kiasi, lakini kwa Mungu anafanana na mwanadamu peke yake, hafanani na mbuzi wala ng'ombe. Heshima aliyopewa mwanadamu, ninarudia, ni kufanana na Mungu. Na ndio maana Yohana alipogeuka akaona mtu mfano wa mwanadamu, maana yake umbo la kibinadamu ndio aliloliona. Shida ni kwamba yule mtu alikuwa zaidi ya mwanadamu, lakini alikuwa anafanana na mwanadamu, na huyo ndiye Yesu. Yesu anafanana na umbo la kibinadamu, lakini sio mwanadamu. Na ndio maana alipokuja ulimwenguni kumkomboa mwanadamu alivaa lile umbo la kibinadamu, lakini ndio umbo lake, isipokuwa alivalishwa mwili utakaofuatana na lile umbo. Mapepo yanaingia ndani ya mtu, hayawezi kujitokeza yenyewe kwa sababu yanajua maumbo yao ni tofauti.
Amen.
Haleluya. Lakini Yesu umbo lake ni kama mwanadamu. Yohana anasema nilipogeuka nilimwona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililotoka juu mpaka chini, na kifuani amefunga mshipi. Anasema nywele zake zilikuwa zinang'aa, macho yake ulikuwa kama ni mwali wa moto ambao ukitoka unatoboa, hauangalii kuna ukuta au hakuna ukuta. Ndio maana Biblia inasema kwamba popote utakapoenda Mungu anakuona, kwa sababu macho yake sio kama yetu. Ya kwetu yana mipaka, ya kwake yanapita kama mwali, ni kama jua linavyoangaza katika dunia, linapiga pande zote. Ndivyo alivyo Yesu macho yake. Biblia inasema ya kwamba nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu zinang'aa, macho yake kama mwali wa moto. Anasema mdomoni mwake unatoka upanga. Maanake neno analolisema ni neno la Mungu lenye upanga. Upanga ni mamlaka inayokata vitu vingine, inayoangamiza vitu vingine. Na ndio maana katika uumbaji alitumia neno, akasema sasa iwe mchana, na mchana ukatokea, kwa sababu maneno yake hayatoki kama ya kwetu. Ya kwetu yanatoka katika mfumo wa binadamu. Ukisema hakuna kinachotokea, lakini neno lake lina mamlaka. Akisema linaenda linapasua kama lilivyoagizwa. Yohana anasema nilipotazama na niliona uso wake unang'aa, sikuweza kumuona vizuri kwa sababu uso unang'aa kama jua, lakini alichokariri ana umbo kama mwanadamu, lakini sio mwanadamu. Anajaribu kumueleza Yesu ili sasa leo tunayemwabudu tujue yupi tunayemtumikia leo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Sauli aliwatesa sana kanisa. Matendo 26:14. Matendo ya Mitume 26, ngoja nianzie 22:13. Anasema akanijia akasimama karibu nami akaniambia, ndugu yangu Sauli. 26:14 anasema 26:14 anasema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Mmoja anisome ile 26:14. Sawa.
Tukageuka chini sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Tukageuka chini sote, nikasikia sauti ikisema kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Ni vigumu kwako kuupiga mateka.
Ni vigumu kwako kuupiga Mchokoro.
Nami nikasema, wewe unani?
Nami nikasema, wewe ni nani?
Wewe unani Bwana?
Wewe ni nani Bwana?
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi.
Lakini nikainuka,
Lakini nikainuka.
usimame kwa miguu yako,
Nikainuka, usimame kwa miguu yako,
maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi
maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi
na shahidi wa mambo haya uliyoyaona.
na shahidi wa mambo haya uliyoyaona. Natosha. Unajua kuna kisa cha pili ambacho tunakisoma kwa Sauli ambaye anajulikana kama Paulo. Paulo aliandika vitabu vingi katika Agano Jipya, aliandika akieleza habari za Injili, lakini yeye ndiye alikuwa mpingaji wa kwanza. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa mpingaji wa kwanza, anapinga kwa habari ya watu kumwabudu Mungu katika jinsi ambavyo mitume walikuwa wanaabudu. Alipokuwa katika lile mashua anaelekea kisiwa kile, kisiwa kule Dameski, anakwenda kwa ajili ya kuwatesa wanafunzi. Biblia inasema ya kwamba Paulo njiani akamulikwa na mwanga pande zote ya kuona chochote. Aliona mwanga unamulika, alafu anasikia sauti inamuita kwa lugha yake kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Paulo anasema ya kwamba alipotazama hakuona chochote, lakini akasema wewe ni nani? Akamwambia mimi ndiye Bwana, mimi ndiye Yesu ambaye wewe unaniuzi. Sasa nakuamrisha inuka, sasa nitakuamuru unachotakiwa kufanya. Maana Paulo na yeye alikuwa mtume kama sisi, alikuwa mtumishi kama sisi, lakini alitokewa na Yesu kama vile Yohana alipotokewa na Yesu. Haleluya. Kwa umbo lile lile la kibinadamu, Paulo alitokewa na Yesu. Aliona Yesu anapoangaza, anapong'aa, aliona ule utukufu wa Yesu, alitambua kwamba ni kweli anayemsemesha ni Yesu. Lakini zamani wakati anawatesa wale wanafunzi, anawatesa watu waliookoka, alijua kwamba Yesu si chochote, si lolote. Lakini alipomtokea alijua kwamba kumbe nilipokuwa nafikiri ufahamu wangu ulikuwa unanipeleka vibaya, kumbe yale ni mapepo yalikuwa yananichanganya, kumbe huyu Yesu ndiyo huyu anayetakiwa kuabudiwa. Na ndio maana Paulo alifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zake zote, kwa mali yake yote, alijitoa, akatafuta pesa, akapanda makanisa, kwa sababu alimuona Yesu, alijua Yesu ndio anayetakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo sasa ni kwamba ni hivi, leo katika akili zetu, ondoa ile shepu ya mwanadamu, ondoa hali ya kibinadamu zilizokuwa ndani yako, anza kumtazama Yesu kama Masihi, kama mkombozi katika maisha yako. Wewe leo hii ukae ukijua huna tegemeo lolote zaidi ya Yesu tu. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba nyinyi bila mimi hamwezi mkafanya kitu chochote, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye moto, ndiye mwenye uzima. Na ndio maana hata mapepo yanajua kabisa kwamba Yesu akitokea, sisi hapa ni kukimbia, hakuna njia nyingine, huwezi kusimama. Sisi tunajua kwamba Yesu akitokea ni kumsogea sogea, pengine labda na kumuuliza habari za saizi, vipi huko ulipotoka mbinguni, umeshaandaa vizuri. Lakini mapepo yakimtazama Yesu anasema huyu mtu hapana, mbona nguvu zake zipo nyingi sana tofauti na za kwetu, haiwezekani kumsogelea kwa sababu yeye ni Yesu. Na ndio maana ukikemea pepo, Yesu anapokuja sasa, mapepo hayana njia zaidi ya kukimbia tu, hana njia nyingine. Sio kwamba yanakuogopa wewe, hapana, wewe una lolote zaidi ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Ndani yetu tumebeba nani? Yesu. Yesu anayemulika mambo ya giza. Yesu anayemulika mambo ya giza. Yeye anaposhuka lazima mapepo yakimbie, lazima kama ni mizuka, kama ni nini, lazima ikimbie. Shida ni kwamba ni hivi, Mungu anatenganishwa na mwanadamu na dhambi peke yake, na ndio maana kazi ya mapepo yanajua wakitaka mwanadamu asipokee msaada wa Mungu, peleka dhambi katikati. Na pale wakati katika kipindi kile katika bustani ya Edeni, Adamu alipotenda dhambi, Mungu alisema, Adamu uko wapi? Sio kama Mungu ana uwezo wa kuona, kwa sababu Mungu hawezi kutazama, hawezi kukaa mahali ambapo dhambi ilipo. Na ndio maana alimtafuta Adamu kwamba uko wapi. Ana uwezo wa kuona, isipokuwa shetani alijua ukitaka kumtenganisha kati ya mtu wa Mungu na kati ya mtu na Mungu, peleka dhambi katikati. Mungu hatamwacha tu, lazima amwache aende motoni, hatamwacha tu. Na ndio maana Mungu akasema okay, dawa ni kuleta mkombozi wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Na ndio maana leo wakina Paulo waliokoka, wakina Petro waliokoka, wakina Yohana waliokoka, hata wewe umeokoka, sababu Mungu alijua mission ni kwamba ni kukusaidia wewe uishinde. Utakapoishinda utakutana na msaada.
Uwezo wa kujua kwamba mahali hapa kuna Yesu au hakuna Yesu. Tukianza ibada tu utajua kabisa hali imebadilika, kwamba kuna Yesu au hakuna Yesu. Utaelewa kwa sababu hata nguvu za giza zinaelewa kwamba mahali hapo si pa kukanyaga, mtu huyu si wa kumshika, mtu huyu si wa kumsogelea, kulingana na hali watakayoiona wakati huo. Haleluya. Lakini leo sikiliza, nikikwambia kwamba wewe utakuwa na nyumba kubwa, utapata gari, ni ngumu kuamini. Unawaza elimu yako. Sikiliza, Mungu hamsaidii mtu kwa sababu amesoma. Mungu akiamua ameamua, kwa sababu uwezo wote ninao. Na ndio maana mwenyewe anasema kwamba vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yangu mimi. Mimi napenda kumpa yule anayetaka kumpa, na mnyang'anya anataka kumnyang'anya. Sikiliza, shetani hawezi kumpa mtu mali, isipokuwa shetani ana formula ya kutengeneza vitu ili mtu apate kitu. Anajua kabisa ya kwamba okay, unataka mali ukitoa mtoto, lakini hiyo si kanuni ya Mungu. Mali lazima uipate kwa sababu hivyo ni vya Mungu. Shetani hana kitu katika dunia hii. Shetani aliumbwa kule mbinguni, alipokosea akatupwa kuzimu. Mwanadamu aliumbwa duniani, Biblia inasema ya kwamba akakabidhiwa mamlaka, akatawala vitu vya angani, wale samaki wa baharini pamoja na vitu vya ardhini. Yaani mwanadamu tumekabidhiwa anga, tukakabidhiwa ardhi pamoja na bahari, maana ni ya kwetu, sio ya shetani. Shetani ni ujanja ujanja tu anachukua. Na ndio maana tukianza ibada tunasema tulikamate anga kwa sababu tumekabidhiwa. Biblia inasema kwamba popote tutakapokanyaga tumepewa kwa sababu tumekabidhiwa. Bado katika mamlaka tunatawala kwa njia ya Yesu. Yesu alipokufa msalabani akairudisha mamlaka kwa wanadamu, maana mwanadamu ataishi sasa kama Mungu anavyotaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nikisema tuanze kupanga mambo makubwa kwenye maisha yako. Wangapi wanapanga mambo makubwa? Nyosha mkono juu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema kwamba watahubiri injili dunia nzima? Nyosha mkono juu. Tunaamini.
Amen.
Haleluya. Tunaamini kwamba leo Daudi tunayomuona hapa katika mabati haya, tutamuona China anahubiri injili.
Amen.
Tutamwona Uingereza anahubiri injili. Kwa sababu Yesu ana uwezo wa kumfanya hivyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukutumia. Wewe sasa hivi ni binti, mwingine ni binti, mwingine ni mwanamama. Una wasiwasi, umechoka, unawaza, bwana mtumishi wa Mungu au bwana mtu fulani, ndio hivyo bwana, mambo ya siku hizi, unajua wokovu wa siku hizi ni hivyo hivyo tu, bora niende. Hapana, hatujaamini kwa kiwango kinachotakiwa. Bado tumeamini katika mifumo ya kidini, tumeamini katika mifumo ya kizehebu. Mfumo wa kizehebu unaweza kufeli, lakini sio mfumo wa Yesu mwenyewe. Hauwezi kufeli kwa sababu Mungu akiamua, ameamua tu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kikubwa ni kutambua uwezo wa Yesu. Uwezo wa Yesu hauishii kwenye mapepo peke yake. Uwezo wa Yesu unakwenda mbali sana, unakwenda mbali sana. Na ndio watu tunasema kwamba Mungu tukimwamini.